Uzinduzi wa mradi wa ufugaji wa nguruwe wa kikundi cha Tupendane ukiwa chini ya kanisa la Moravian Jimbo la Kusini, ukiwa unafadhiliwa na shirika la CBM German.
Wamejikuta kujuta tena kujuta pakubwa.
Ilikuwa siku ya Ijumaa njema, viongozi wa kanisa la Moravian Jimbo la Kusini wakiwa kwenye msafara wa kuelekea kuzindua mradi wa ufugaji wa nguruwe wa kikundi cha Tupendane ambao unafadhiliwa na shirika la CBM Ujerumani. Baada ya kuwasili maeneo ya uzinduzi, ndipo viongozi wakuu wa kanisa la Moravian Kusini wakapata maelezo kadhaa kutoka kwa mratibu wa mradi Injinia Edgar Ticha Mwabunguru. Hapo ndipo mgeni rasmi wa shughuli hii, mkuu wa wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Dr. Vicent Anney akawasili eneo la tukio. Baadaye mratibu wa mradi akamkaribisha mchungaji Mwandampapa na kisha baadaye mchungaji mwenyeji.
Mugonile ndaga mwisie, karibuni sana. Awali ya yote namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi kukutana siku ya leo ya kipekee kabisa. Nisiwe na maneno mengi kwa sababu tunaenda na muda. Nitaomba niende moja kwa moja kumwalika mwenyeji wetu wa mahali hapa.
Mwanakondoo ameshinda. Kwa heshima naomba nisimame kuwakaribisha Baba Askofu, Baba Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu, mkuu wetu wa wilaya pamoja na ugeni wote uliopo katika eneo letu la Kyimbila. Niwakaribishe karibu sana katika ushirika wetu wa Kyimbila na katika wilaya yetu ya Kati, nikisimama kwa niaba ya ofisi yetu ya wilaya ya Kati.
Bila kuchelewesha muda, kiongozi wangu wa mtaa amezungumza. Niwakaribishe wote, karibuni sana. Pale ni wazee wangu wa kanisa, naomba simame wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa.
Na ndipo ukawadia muda wa kumkaribisha mwenyekiti wa kanisa la Moravian Jimbo la Kusini, Mchungaji Yona Mwambeta, kuja kufanya ukaribisho na kumkaribisha Baba Askofu Kenan Panja.
Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya Daktari Anney Vincent, tutumie nafasi hii kwa niaba ya halmashauri kuu kukushukuru sana kwa ajili ya kuliheshimu kanisa na kuheshimu kazi ambayo pia kanisa inafanya kwa niaba ya serikali. Kama ambavyo mmekuwa mkitujenga siku zote kwa mafundisho kwamba pale ambapo pengine serikali inatarajia kufika, basi taasisi zingine zinaweza zikafika, lakini kwa kuwashirikisha kwa ukaribu sana. Tunakushukuru sana. Na mradi naomba usimame. Anaitwa Engineer Edgar Ticha Mwabunguru. Ni engineer kwa maana ya kusoma, amemaliza kule chuo kikuu cha SUA. Kwa hiyo ni engineer kwa maana ya professional ya kusoma. Na huyu ndiye mratibu wa mradi ambao nitautolea maelezo si muda mrefu, ambao kae mbele yako kwa heshima kubwa yuko Baba Askofu. Huyu ni Baba Askofu wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Tunaposema Jimbo la Kusini, mheshimiwa mgeni rasmi, tunamaanisha kwamba kanisa la Moravian Tanzania linafanya kazi, Jimbo la Kusini linafanya kazi sehemu ya mkoa wa Songwe, sehemu ya mkoa wa Mbeya na mkoa mzima wa Njombe na mkoa mzima wa Ruvuma. Kwa hiyo sasa hivi hapa kazi unayoifanya unafanya kwa niaba ya mikoa minne ya utawala wa kiserikali. Huyu baba askofu wetu anaitwa Kenan Salim Panja, na leo amekuja kwa heshima kubwa ili aungane na wewe katika kazi iliyo mbele yetu. Mimi ninayezungumza ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini, Mchungaji Yona Kosa Mwambeta. Tumeongozana na katibu wa dawati la ustawi wa jamii ambaye kazi hizi zamuhusu kwa ukaribu sana, Mchungaji Lilian Emmanuel Mliuka. Naomba usimame pia, punge mkono, yuko hapo.
Mchungaji mwenyeji na waumini wa hapa tayari wamekwisha kujitambulisha, nisirudie. Nieleze kwa ufupi tu kwamba kilicho kuleta hapa kutokana na mwaliko wetu ni kwamba kanisa la Moravian Tanzania jimbo hili la Kusini lina marafiki zake wa Moravian walioko nchini Ujerumani. Hao walioko Ujerumani tuliwaomba kwamba watu wenye ulemavu wamesahaulika sana katika jamii. Wakatuambia tufanye nini, tukawaomba tuwatambue. Kwa hiyo kanisa likawezeshwa semina za kuwatambua. Tuliwatambua watu wenye ulemavu 751 katika catchment area ya mikoa hii minne niliyoisema. Sasa katika 751 tukawaomba tena hao ndugu zetu walioko Ujerumani kwamba tuanze kuwasaidia au kuwawezesha. Kwa hiyo lilianza sasa zoezi la kuwawezesha. Mpaka sasa hivi tuna wanafunzi 30 wanaosoma chuo cha ufundi Kyela katika huo mpango, na tumeanza kuwawezesha miradi ya kiuchumi ili wajitegemee. Tumeanza kule Ruvuma. Kwa heshima kabisa mkuu wa wilaya wa pale Songea alitusaidia kufungua mradi kama huu utakaofungua leo. Kulikuwa na mradi wa kuwawezesha nguruwe kule Songea, na mbio za mwenge zimewezesha mashine, zimetusaidia kufungua mashine ya kubangua mchikichi, mbegu za mchikichi kule Kyela. Na sasa hivi pia tumeandaa, kutakuwa na uzinduzi tena wa mashine ya kuoka mikate kule Kyela. Na sasa katika wilaya yako ambayo wewe unaiongoza Daktari Vicent Anney, tunakuwa na miradi miwili katika siku ya leo. Tutakuomba kutuzindulia mradi wa nguruwe hapa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lakini na kukabidhi kifaa cha mwendo kisaidia mwendo kwa miongoni mwa watu wenye ulemavu. Lakini pia kule Kikota utatusaidia kukabidhi vifaa vingine pamoja na kukabidhi mradi wa kuku. Na sio muda mrefu tutaelekea kule Ileje pia kwa ajili ya kukabidhi tena mradi kama huu wa nguruwe. Nimejaribu tu kukupa picha ili uelewe ni nini kinachoendelea. Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini linafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na tutakuomba uvumilivu wako wakati mwingine. Kanisa la Moravian nchi nzima limezaliwa Rungwe, limezaliwa kwenye wilaya yako. Kwa hiyo wakati mwingine utafanya mambo ya kitaifa kwa niaba ya kanisa zima la nchi nzima la Moravian. Kwa machache haya nimekwisha kutambulisha. Tuna dereva wetu yuko kule, tuna mwandishi wetu wa habari wa kanisa wa Maka Jongo yuko hapa na wengine. Jamani, kama sijakutambulisha unisamehe. Lakini kundi walengwa, naomba sasa nyie awaone kabisa mheshimiwa mgeni rasmi, mumpungie mikono. Iko salamu yetu, tunasalimianaga mikono yote juu namna hii, mikono yote. Hao ndio walengwa, hao ndio walengwa na ndio.
Baadaye ikapita risala na ndipo Baba Askofu Kenan Panja akamkaribisha mkuu wa wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Dr. Vicent Anney.
Asante mwenyekiti wa halmashauri kuu Mchungaji Yona Mambeta kwa ajili ya shughuli hii ambayo umeiandaa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Dr. Anney, yeye ambaye amekubali kufika kwenye tukio hili ambalo ni muhimu kwetu, lakini pia na kwa walengwa ndugu zetu wenye ulemavu ambao wako miongoni mwetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuliweke wazi jambo hili mbele yako kwamba ni nia ya kanisa tangu mwanzo kuendelea kufanya kazi pamoja na serikali katika kuihudumia jamii. Kanisa limejitahidi kufanya mambo kadha wa kadha kuihudumia jamii. Kanisa la Moravian Jimbo la Kusini lina vituo mbalimbali vikiwemo vyuo vya ufundi, zikiwamo shule, zikiwepo pia hata vituo vya afya. Yote haya ni katika kuihudumia jamii kushirikiana na serikali. Kwa hiyo ujio wako katika tukio hili ambalo wenye ulemavu wanakabidhiwa miradi kama ambavyo watangulizi wameenda kusema, sisi tunakushukuru kwa utayari wako kuja kushirikiana nasi kwenye tukio hili muhimu.
Ujio wako mahali hapa kwetu kama kanisa umetupa heshima, na tuahidi kwamba tuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe mkuu wa wilaya kama kanisa la Moravian Jimbo la Kusini. Tutaendelea kukupa ushirikiano katika kila hali. Panapobidi tunaomba utuite tushirikiane nawe katika matukio mbalimbali, kwa sababu kanisa lipo kuihudumia jamii na wewe ndiwe mtawala wetu katika eneo hili. Hivyo tuko tayari kukupa ushirikiano katika mazingira mbalimbali. Lakini pia kwa niaba ya kanisa nikupe pole kwa ajili ya misiba ambayo ilikupata. Vipundu umepoteza wazazi na ndugu, umepita kwenye kipindi kigumu. Asante Mungu aliyekupa ujasiri hata wa kuendelea na majukumu yako kiserikali katika wilaya hii ya Rungwe. Mungu aendelee kutia nguvu. Kupoteza wazazi si jambo dogo, linaleta mchanganyo wa mawazo, hili litakuwaje, hili litakuwaje. Lakini unapokuona ukiwa miongoni mwetu, sisi tunamshangilia Mungu aliyekutia nguvu. Na tutaendelea kuombea kama kanisa kwa ajili ya huduma na shughuli zote tulizo nazo katika wilaya ya Rungwe. Na baada ya kusema hayo, nitumie nafasi hii kukukaribisha kwa ajili ya risala iliyoletwa mbele yako, lakini pia kwa ajili ya ufunguzi wa mradi huu kama ambavyo limekwenda kutamkwa mbele yako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dr. Anney, karibu sasa uzungumze na hadhara hii.
Wanakondoo wameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu wa kanisa la Moravian, Askofu Kenan Yona Mbete ambaye ni mwenyekiti wetu wa kanisa la Moravian, mchungaji wetu Lilian ambaye yuko hapa, msimamizi wa mradi, mchungaji mwenyeji, wazee wa kanisa ambao wako hapa, wachungaji mbalimbali ambao wanashiriki shughuli hii, kwaya hii tukufu ambayo imependeza. Nilivyoona nikasema traffic leo wamekuja kumkamata nani huku, lakini nikaambiwa haya, hao ni matrafiki wa Yesu. Shukuru sana mama zangu na wazee wangu ambao wako hapa, walemavu ambao leo tuko kwa sababu yao hapa. Baskofu, niwe mkweli, mimi kuna baadhi ya makanisa nikialikwa huwa siendi. Siendi kwa sababu mimi huwa naamini kanisa linafanya mambo makuu mawili, mambo ya kimwili na mambo ya kiroho. Ukiwa na kanisa kazi yake ni kusali na kukusanya sadaka, hakina cha kurudisha kwa waumini. Makanisa ya namna hiyo mimi huwa siyaamini. Na nikipata mwaliko na uangalia ili liko wapi, linafanya nini. Kanisa, watu wakiwa na njaa hawana hela, hawezi kumwamini Mungu. Mtu asiyeshiba hawezi kwenda kusikiliza Injili, hata uhubiri kwa namna gani. Hata useme niko na Yesu hapa leo tunamuona, hawezi kuja kama mtu ana njaa. Kwa hiyo kanisa hili la Moravian ambayo ni kanisa kubwa kwa Rungwe, ni kanisa ambalo linainjilisha, linajenga na uchumi. Ni kanisa ambalo linaunga juhudi za Mheshimiwa Rais ya Tanzania ya viwanda. Kwa sababu hivi karibuni, Baba Askofu, tulikuja kwenye kiwanda chako kile cha kuchakata mafuta ya parachichi. Bei ya parachichi kifa ya kusafirisha, tunarudi tena kwenye mafuta. Ule ni uchumi. Ndio kanisa tunalotaka. Na mimi niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya. Na mmefanya na kazi sehemu nyingine Ileje, wapi huko mnatoa na mashine za kuchakata mafuta.
Nimepita mimi kule chini kule Makaleli kule Segese kule Mbambo kule, watu wanachemsha mawese, wakati teknolojia hiyo ishapitwa na wakati ya miaka ya 200 iliyopita. Sasa kuna teknolojia ya kisasa, na juzi kule mkurugenzi amekabidhi kiwanda cha kuchakata mafuta ya mawese na kiwanda cha kutengeneza sabuni. Sasa na ninyi hapa mkiendelea, hawa walemavu mnaweza mkawawezesha, mkawapa na mashine za kuchakata mafuta ya mawese na kutengeneza sabuni, wakajitegemea zaidi. Kaita Moravian soap. Kwa hiyo unasafisha mwili na roho inasafishwa na wachungaji. Kwa hiyo inawezekana. Askofu, leo ratiba ni ngumu, lakini nikasema lazima nije kwa sababu mnaiheshimisha hii Rungwe. Tukishirikiana tutaijenga Rungwe na Rungwe itabadilika. Na uwezo huo mnao. Askofu, ni siku nzuri. Saa hizi nimetoka kuzindua kikao cha mambo ya kahawa, namna ya kuboresha kahawa na nini, na nimeona kahawa imetakata hapa, inahitaji kuboreshwa pia ili ilete tija. Kwa hiyo na kikao kingine nimezindua ujenzi wa darasa kule Msasani, darasa rais alileta milioni 600. Kwa hiyo kazi inaendelea na ninyi mnaendeleza kazi ya serikali. Sisi na ninyi, sisi upande wa serikali, si hatuwezi kufanya chochote bila kanisa. Sasa ninyi ndio mna watu, ninyi ndio mnaaminiwa. Sasa wewe fikiria nguvu ya kanisa. Mimi ni Mkatoliki. Kwa Wakatoliki ukifanya ukichepuka unaenda kumwambia padri, lakini mke wako huwezi kwenda kumwambia. Yaani uone nguvu ya kanisa ilivyo kubwa. Watu wameshusha vichwa chini. Nimetoa tu mfano. Sawa ndugu zangu, Nimetoa mfano kwamba nguvu ya kanisa ilivyo, kwamba jambo lako unaenda kulisema kwa mchungaji. Sasa tunakushukuru sana. Tuendelee kudumisha utulivu. Kanisa la Moravian ni kanisa tulivu kabisa kwa wilaya ya Rungwe. Sijasikia yale maneno maneno. Utulivu huu utaijenga Rungwe kiuchumi. Na kila jambo lolote mtaka kufanya mtushirikishe. Mimi ni sehemu na ni mtumishi wenu, nitawatumikia ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa ndugu zangu walemavu, mmeangalia risala yenu, mnataka milioni 18 ya kuendesha bodaboda. Sajilini kikundi, mtawapa hizo fedha. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana.
Baada ya hotuba nzito na yenye neema kwa walemavu na kanisa kwa jumla, ndipo mradi ukaenda kuzinduliwa.
Makofi tafadhali. Makofi na vigelegele jamani. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mradi wetu umezinduliwa rasmi. Makofi tena jamani. Makofi tena mengi mengi. Asante sana.
Halo. Mradi wa ufugaji wa nguruwe kikundi cha Tupendane umezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Vicent Anney tarehe 11 mwezi wa 2 2020. Mradi huu unafadhiliwa na shirika la CBM la Ujerumani. Hongereni sana.
Makofi.
Shukuru kwa kufuatilia makala hii na tuongozane sasa kuendelea kufuatilia makala zaidi tunazokuletea. Kwetu sisi, baada ya hapa tunaelekea Kikota kuzindua mradi mwingine. Baraka iwe sehemu yako na Mungu akubariki sana.